Mtazamaji unafuatilia matangazo kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live, mtandao wa Twitter au X ni @TV47KE, @PauKirobi. Tuandamane hadi tamati. Tunaanza na taarifa ya kwanza ambapo mswada wa kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua umeendelea kuibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya na viongozi wa kisiasa. Wa hivi punde akiwa ni gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga ambaye amekashifu kile alichokiita usaliti wa Rais William Ruto, huku akisema kuwa eneo la Mlima Kenya liko imara kumtetea Rigathi Gachagua. Ruga Ival na maelezo zaidi.
I call upon the people of the mountain and all people who love justice to come out in great numbers on 4th and vote no for that motion.
Akiashiria msimamo wake wa kusimama naye Rigathi Gachagua, Gavana Mutahi Kahiga amekashifu Rais William Ruto kwa kusaliti eneo la Mlima Kenya na kudokeza kuwa chuma chake kimotoni.
But we still tell the president he has an opportunity, then a golden opportunity to bring back his support in the mountain. Nobody should lie to him that he is as popular as he used to be. I think the touch of Rigathi Gachagua is clear indication that he is looking at us with disdain, has no regard for this community, and it's okay. Yeah, it shall be. Every dog has its day. My community and this community never has two leaders. We always have one leader at a time, and it doesn't matter whether they say they are going to replace him with another one. We know that Mheshimiwa Rigathi Gachagua is the leader of the mountain. Any other one is a pseudo leader and will not help us in any way.
Naye seneta wa kaunti ya Kiambu Karungo Thang'wa kupitia mtandao wake wa X amedondosha kauli hii nikinukuu, "Inahisi ni kama huwa tumechaguliwa kwa misingi ya kubanduana sisi wenyewe mamlakani, kama vile tu wabunge wanaweza kuwabandua magavana na rais. Wananchi wanafaa kuwa na mamlaka ya kutubandua sisi wabunge kupitia vyama vya kiraia kama vile bunge la wananchi au kupigiwa kura za maoni. Tuwawezeshe wananchi." Mwisho wa nukuu. Kila Mkenya baada ya mwingine sasa wakijitokeza kutoa hisia zao kuhusiana na mchakato huu wa kumng'atua Rigathi.
Sasa tukisikia kwamba Gachagua anakuteka maendeleo kama hiyo, Gachagua must go, tunasema kwa umoja Gachagua must go.
Kaunti ya Nyeri ambayo husemekana kuwa ngome yake kuu, wamedokeza kutoridhishwa na jinsi mswada huu ulivyowasilishwa.
Kwa nini wanasema nini? Si wangetuambia sababu ile inafanya ati amwangushe. Sisi hatufurahishwi na hiyo maneno hata kidogo.
Hata hivyo, kauli kinzani zilitolewa na Wakenya kutoka Laikipia, Narok, Makueni, Nakuru na Bungoma, hawa wakifichua kuchoshwa na siasa za Kenya zisizo na msingi thabiti wa maendeleo na kuhimiza kuwa wabunge walifaa kuangazia miswada mbadala ambayo ingeleta manufaa kwa mwananchi.
Siasa mbaya, maisha mabaya. Siasa mbovu, mchezo mbovu. Lakini siasa mzuri ni maisha mazuri.
Serikali ilichaguliwa watu wawili, rais na makamu wake. Kwa hivyo kama serikali imeshindwa na kazi, rais aende nyumbani pamoja na makamu wake, si mtu mmoja tu.
Sasa Wakenya wanatarajiwa kuzidi kutoa maoni yao kuhusu mswada huo kupitia maeneo bunge yao, aidha kwa kutuma barua pepe au kujiwasilisha moja kwa moja siku ya Ijumaa tarehe 4 mwezi huu wa Oktoba na kutoa hoja hizo, bunge likiahidi kuzingatia sauti za wananchi. Ruga Ival, TV47.